Naona mmemfuata mai wenu.
Unajua mai wetu huku popote tunapoenda lazima tuhakikishe tuko naye. Sasa hivi tumekuja na kesho utamuona mai wetu tukienda kumsulubu mara ya 7 mfululizo.
Vipi na namba nani uwanjani unacheza namba ngapi?
Uwanjani sasa mimi nacheza fullback. Modern fullback. Unajua unaweza kusema fullback, lakini mimi uwanjani nacheza kama modern football. Pa kukaba na kaba, pa kushambulia na shambulia. Kuna muda naingia hadi katikati ya kiwanja nasaidia viungo. Kwa hiyo kesho watu wa Simba wajiandae. Lakini mimi nimetangaza vita na Kisugu. Nimwambia Kisugu tu nikikuona uwanjani, uwe na mpira usiwe na mpira, mimi nakuja kukuface. Ukiweka kichwa naweka mguu. Kwa hiyo kesho tu ukimwona tu Kisugu uwanjani na mimi ukiniona uwanjani, ujue ambulance inatakiwa ikae karibu vibaya.
Jana kulikuwa kuna Muhimbili alikuwa ametoa kwamba kutakuwa kuna upimaji wa matatizo ya mioyo na miongoni mwa watu ambao wanasemekana kwamba wana matatizo ya moyo ni Simba, lakini Ahmed Ally alisema kwamba Yanga ndo wanaumwa sana.
Wewe mwenyewe uzuri unajua nani mwenye tatizo la moyo. Mechi za dabi za Kariakoo zinavyochezwa hizi 2 3 4, nadhani ulikuwa unaona upande gani mashabiki wengi wanaanguka na kimuemue. Kwa hiyo hilo jibu tu utalipata tu kina nani wana shida ya moyo. Sasa wewe Yanga kila siku tunashinda huo moyo sisi tuna labda moyo umejaa mafuta. Lakini kusema sisi tuna matatizo ya moyo hiyo kadi ya ndani yanayotatizwa na infection kama ya msukumo wa damu nini ni uongo. Sisi Yanga bwana tuwezi tukawa na matatizo ya moyo. Hata Ahmed Ally mwenyewe anajua, anataka tu kujifariji na kuonekana kwamba na yeye anajua kubishana, lakini matatizo ya moyo wanao wao Simba.
Lakini Simba anasema Yanga mnapenda vya bure sana, walitaka pale muingilie kwa kiingilio angalau hata 10,000 10,000, lakini wakasema wenzetu wanapenda vya bure.
Sasa wewe kama una timu mbovu lazima tu utaificha. Yaani wewe wanataka hii mechi hii iwe na kiingilio ikiwasaidie nini? Yaani Watanzania wakose burudani ambao hawana hela kwa sababu wameweka kiingilio, sio kweli. Yaani hiyo ni wanajidanganya. Sisi pawe na kiingilio pasiwe na kiingilio, uzuri sisi mechi zenye kiingilio tunaenda, ambazo hazina kiingilio ndio nyumbani kwetu kabisa. Kwa hiyo hao wacha waendelee kutamba tu, watambe wanavyoweza, lakini sisi tunawaambia kiingilio kiwepo kisiwepo kwenye mechi zetu hizi za bonanza ya mashabiki, mechi zetu za klabu bingwa zilizobakia, sisi tunaweza tukaamua bure. Sasa tuna malengo yetu. Sisi tunaamua bure tukashinde mchezo. Tunaamua bure kwa sababu tuna target mbele. Wao wanaweza wakasema sisi tunapenda bure. Wewe unaona vitu vyetu vya bure ambavyo walikuwa wanavisimanga sasa hivi ndio wanavikimbilia. Supu kumbe walikuwa wanaitamani. Sasa hivi mpaka wameamua kuitisha kialbadiri, kumbe nia yao ni kunywa supu. Haya, juzi nimeona wanakula biriani. Kumbe wao walikuwa wanatamani maisha ya Yanga. Kuna siku wao watasema bure. Ni vile tu wanaona aibu kwamba Yanga ndio washazoea sijui bure, sijui kwamba sisi tuna hela, lakini hawa watu mambo yote tunayoyafanya sisi Yanga yako kwenye vichwa vyao na ni matamanio yao.
Hapo umezungumzia supu, lakini mashabiki wa Simba wanadai kwamba ile supu ni maji tu, nyama hakuna.
Sasa ni bora unywe supu kwenye amani kuliko ule pilau au biriani sehemu huna furaha. Kwa hiyo sisi Yanga tuna furaha, sio supu, hata chai kuna umesahau wamefungwa na Berkane, sisi tumeenda kunywa chai ya Kisomo pale na nini? Kinondoni. Sisi chochote sisi Yanga ni jadi yetu. Na sisi Yanga ukisikia tunakunywa supu ujue ni ya kwetu. Wao kila biriani utasikia ni la mtu ana promote au ni la mtu fulani. Kwa hiyo sisi utamaduni wa sisi Yanga kuka kwanza wana sehemu ya kunywa hiyo supu, wana sehemu ya kuilia hilo biriani. Sasa mwenyekiti wa wanachama, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi jana tumeona amefanya press. Press wamefanyia wapi? Serena. Yaani hawana hata sehemu ya kukutania ambayo ni ya kwao. Hiyo supu watainywa wapi ambao wanasema sisi tunajaza maji? Hiyo biriani ambao wameplani kuanza kukua wanakula watakuwa wanakula wapi? Yaani sisi pale Jangwani ni nyumbani kwetu. Tunaweza tukaamua sisi leo tunaenda kula ugali na mchicha. Wao wana sehemu hiyo ya kufanyia drama hizo hawana. Kwa hiyo hilo swala la wao kunywa sio kufanya nini, hilo lisikutishe, ni swala dogo kabisa.
Okay, mwisho kabisa unawaambia nini sasa mainfluencer wa Simba kuhusiana na kesho, mnawapiga ngapi?
Yaani sio tunawaambia, tutawaonyesha kwa vitendo uwanjani. Sasa una Mzaramo, una Kisugu, una mzee wa Saluti, una yule mweu Mandara. Sasa wewe hiyo mechi si unapeleka hata watoto wa under 20. Chukua mashabiki tu mtaani wa under 20 wa Yanga unawaambia nendeni kacheze. Bana, yani sisi tuna mechi nyepesi sana. Na mashaka wa kesho wanaweza wakaposti hawaji. Kawaida yao timu yao kubwa ishawakimbia timu yetu ya Yanga. Kwa wao mashabiki ninavyowaona mazoezi yao wanavyofanya wote wana vitambi. Wachezaji wa Simba wa mashabiki sio wamewatoa wapi? Wametafuta mamluki lakini bado mamluki wanahuzunisha. Yaani wenzao wanatafuta mamluki labda wachezaji wa kueleweka waje washindane na Yanga. Wao nikimwangalia Mzaramo tumbo liko chini. Kisugu nikimwangalia na kichwa chake kile hamna chochote. Mzee wa Saluti nikimwangalia naye ndo tia tia maji. GBC na nne ndo afya naye mgogoro. Hawa watu sisi nakwambia kama tutaenda kucheza ile serious, tunaweza tukawapa timu nzima injury. Achana na hiyo mechi tu kwenda kushinda goli nyingi. Tunaweza tukajikuta timu nzima tumeipa injury, wanashindwa hata kuja kuishabikia Simba yao mbovu. Yaani kikubwa sisi tunaenda kucheza na watu ambao hawajui. Kwa hiyo tutawapa heshima kidogo alafu tutashinda tunavyotaka, then tutaondoka zetu. Swala la sisi kushinda ni la lazima. Sasa timu yetu tutawaambia nini wale kina Dickson Job? Tutaiambia nini? Tutamwambia nini Engineer Hersi? Timu yake kila siku inashinda.
Sisi mashabiki tuje kumwangusha, sio kweli. Tunaenda kesho kushinda mchezo huu tena, tunashinda tukiwa tumerelax kweli kweli, kwa sababu Simba sijaona. Yaani unajua kuna timu inaenda kucheza nao unasema kipa wao tatizo, beki wao tatizo, winga wao tatizo, lakini wao timu nzima inavuja. Sisi tunaenda kujipigia kesho, tunaenda kujipigia mai mara ya 7 mfululizo.
Lakini umeingia ndani ukaona akifanya mazoezi.
Nimeona clip mnaposti waandishi wa habari. Kila nikiangalia kitambi kinaning'inia. Kila nikiangalia yule Ahmed Ally kwanza, yani kama kiongozi naye kama kocha, kocha anachekesha, unaona kuna mpira hapo. Wewe unaona kocha wao jana naye wamemtambulisha na yule nani, kocha ana mishavu, kocha kobisi bwana, hayo mambo gani haya?
Kumalizia, umeona kiongozi wao Magori jana akawapiga kisailensa, akawasema kitafsida kuhusu injinia kuisema Simba na akasema kwamba hawatajiunga kwenye ACA.
Kwanza kama taifa tunapaswa kusikitika. Wakati Engineer Hersi anafanya presentation mbele ya rais wa FIFA, rais wa CAF na viongozi mashuhuri duniani wa mpira kama kina Arsene Wenger na wachezaji wengi ambao washacheza na marefari wengi mbele, tena sio presentation, ni presentation inafanyika Doha. Viongozi wa timu fulani ambao hawapendi maendeleo wameita ka press kao mbele ya waandishi wa habari, wanaongea maneno ambayo unaanza kuyafikiria kweli Simba inaongozwa na viongozi wa namna hii, mpira wa Tanzania utafika wapi kama unaitegemea Simba na Yanga? Kiukweli Magori na mwenzie Mangungu walivyokuwa wanaongea jana ni kama mfamaji aishi kutapatapa. Yaani hawajui nini wanataka na nini wanaongea. Engineer Hersi amefanya presentation kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sahau kuhusu engineer angekuwa anatokea Yanga Tanzania. Engineer angeweza kuwa ni rais labda wa Kaizer Chiefs. Angeweza kufanya presentation ambayo inaonyesha Simba. Yaani hawa wanamchukulia Engineer Hersi kama rais wa Yanga, ameelezea madhaifu ya Simba duniani. Lakini pale Hersi amevaa cheo chake, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ACA. Kwa hiyo hawa wanavyozidi kuongea ndio unajua watu ndani yao kuna nini. Hawa watu ni watu wamekuwa wakimuonea wivu Engineer Hersi, na wivu sio jambo zuri. Kuna wivu wa kimaendeleo na kuna wivu ambao yani uelewi ni wa nini. Kwangu mimi Magori amenisikitisha kweli kweli kwa kauli zake za jana. Akaulizwa swali la kuhusu yeye kujiunga na ACA. Kwanza nimehuzunika kama kiongozi mkubwa kama Magori hajui mpaka leo faida ya ACA. Yaani wanachama wake wanajua kina Kisugu, kina Mzaramo, kina Dr. Mohamed, alafu mwenyekiti wa bodi ambayo tuna imani ndio bodi ambayo inaiendesha Simba kuanzia kwenye usajili na kila kitu, hajui umuhimu, hajui kazi ya ACA, hajui faida za ACA. Kila siku tumekuwa tukizisema faida za ACA, rais wa CAF Motsepe mwenyewe kila siku akipewa mic anaelezea faida ya chama alichokianzisha cha vilabu barani Afrika. Anatokea kiongozi ambaye anajiita yeye ni mkubwa wa bodi ya wakurugenzi, anakwambia hajui faida za ACA. ACA ina fight kuhusu faida za hizi timu. Kuna nyakati CAF wanazitumia hizi timu bila kuzipa posho. Kuna nyakati mchezaji fulani anatoka kwenye timu fulani anaenda kwenye timu nyingine ya taifa, anaumia kule timu ya taifa, anarudi kwenye timu yake kutibiwa. Ila chombo kama ACA kinaweza kikakaa kikaanza kufikiria mchezaji akiwa anatoka anaenda timu ya taifa alipwe percentage fulani, akiumia kuwe kuna 1 2 3, kuna bima 1 2 3 4 5. Kiongozi mkubwa kama Magori hajui faida za ACA. Inafikirisha sasa Simba itaongozwa na kina nani kama Magori peke yake hajui faida za ACA. Yaani nili expect aseme hatuingii kwa sababu kiongozi wa ACA labda ameongea 1 2 3, lakini anasema hajui faida ya ACA, kwa hiyo haioni timu yake kuingia ACA mapema kiasi hichi. Nimesikitishwa na kauli za Magori, kiongozi mkubwa wa taasisi ile. Mzee wangu Mangungu the same naye ni kwanza Magori alivyokuwa anaelezea hajui maana ya ACA, kama mlizingatia kwenye ile press. Murtaza Mangungu ni kama alikuwa ameshtuka. I know Murtaza anajua, lakini atafanya nini? Mwenyekiti wake wa bodi ashayabwaga vile, kwa hiyo yeye hana budi kufurahia na kuendelea tu kucheka. Lakini nimehuzunishwa na kauli zake kweli kweli mno. Kiongozi mkubwa namna ile hapaswi kuongea vile. Umemuona kocha wao Sheikh? Kocha ana mishavu kama Kobisi. Sasa wewe unajua yule kocha kweli anaweza kushindana kweli na Pedro Gonçalves? Yule kocha binafsi mimi simuoni akitoboa Jumatano ya Majivu. Yaani yule kocha afiki Jumatano ya Majivu kwa sababu mimi nakuchana kweli.
Lakini si bado,
Kocha kwanza mimi tunzeni hii. Kocha yule simemwona amekuja na mashavu tu ya mazuri tu ya manene na mafuta. Kwa timu ile ilivyokuwa na eka eka. Eka eka alizopata Pantev, eka eka alizopata Matola. Yule kocha anaweza kaondoka mashavu yote yameisha. Yaani yule kocha anaondoka Tanzania mashavu yote yameisha. Hamna wewe kocha timu aliyotoka Stellenbosch iko sio nafasi ya 4 kwenye msimamo.
lakini situmpe mechi.
Katika mechi 12 ameshinda mechi 4. Na hizo mechi 4, mechi 3 ameshinda kwa penalti. Mechi moja ndio ameshinda ushindi wa open play. Sasa wewe unadhani anakuja kuifundisha nini Simba? Pantev amekuja ni bingwa Gaborone. Pantev amekuja hapa Simba bado kidogo atolewe kwenye ligi ya mabingwa hatua za mtoano.
Ameshindwa Simba, zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Timu ile hata aje Pep Guardiola, timu ile hata aje Jose Mourinho, timu ile hata aje nani huyo Gamondi, nimesikia alikuwa anamtaka kabla ya kocha huyu mpya kutambulishwa. Zimu iliko pale pale, alikuli likakwisha. Sasa kama kiongozi wa nafasi ya juu kwenye timu anaongea maneno aliyokuwa anaongea jana Magori yale, ambaye hajui hata faida za ACA, hajui timu yake, anaona kama timu yake kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo ni jambo la kawaida. Anasema kwamba timu yake isipoenda hatua robo ya finali msimu huu ya ligi ya mabingwa hakuna maajabu, kwa sababu Yanga eti msimu jana tumeishia hatua ya makundi. Simba wana safari ndefu. Yaani mimi ni Yanga lakini Simba wana safari ndefu. Yaani wana safari ndefu.
Sasa hiyo safari inakwamishwa na nani sasa?
Zimu likujualo halikuli likakwisha. Ndo kina jasusi, ndo kina type ya viongozi kama kina Magori, ndo type ya viongozi kama kina yule CEO. Wewe sasa CEO hajui kazi yake mama kwenye timu. Yaani Simba unajua analeana kwenye vile vyeo. Ndio maana unaona leo ametoka sijui Try, ameingia Magori, anatoka Magori, unamuona anakuja Kaduguda, anatoka Kaduguda, anakuja Mangungu, anatoka Mangungu anakuja Swedi, anatoka, yaani ndio hilo zimu likujualo alikuli likakwisha. Brush wote waondoke, waje watu wapya wenye akili za kurefresh. Yule Zubeda honestly hawezi kuwa mtendaji mkuu kwenye timu kubwa kama Simba, haujui kazi zako mama za mtendaji mkuu. Kwenye mkutano mkuu wa Simba unaona alikuwa anasaidiwa kujibu maswali mpaka na kina Mangungu. Sasa kama ndo mtendaji mkuu ambaye kuhusu kulipa wachezaji mishahara, shughuli zote za klabu ziko chini yake, hajui nafasi yake, haitambui nafasi yake. Sasa wewe mwenyekiti wa bodi anafanya vipi kazi?
Ila inashangaza sana watu wa Yanga kuihurumia Simba kwenye uongozi. Si kwamba kuna namna mnataka mchomeke majasusi wenu wengi zaidi.
Jasusi yupi? Yaani waliokuwepo kwenye ile timu wanatutosha majasusi. Tunamchomeka jasusi gani kwenye ile timu? Sisi tunaongea kwa kuwashauri. Unajua sasa hizi Yanga tulipofika inabidi tuwashauri kwa sababu hata ile ladha itaondoka ya mpira wa Tanzania. Tunaanza kuwashauri taratibu taratibu wakiingia kwenye mfumo. Yanga sasa hizi tunaiongoza ile ACA. President wa Yanga ndio mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, shirikisho la vilabu vyote barani Afrika. Kwa hiyo pengine hujui Yanga sisi sasa hizi tunaongea kama ACA au tunaongea kama watani zetu. Hapa nilikuwa naongea kama mwakilishi kutoka ACA. Hapa nilikuwa naongea kama mwakilishi kutoka ACA, bwana viongozi wao hawafai. Lakini sasa tukirudi kama mwakilishi kutoka Yanga, sisi tunafurahi kuendelea kumuona Mangungu anaendelea kuwa na amani na furaha kwenye timu ile, kwa sababu tunajua tamanio letu bado litaendelea kutimia.
Asante sana.
Jumatano majivu mtu atoboi.
Shukrani sana. Kocha wa Simba hii eka hii Jumatano ya majivu. Na msimu huu inavyowahi Jumatano ya majivu. Sasa wewe Jumatano ya majivu inakuwa mwezi wa 3. Jumatano ya majivu mwaka huu inakuwa mwezi wa pili mwishoni mwishoni tarehe 26, 27, 28 pale. Kwa hiyo simuoni yule Pantev. Kwa sababu kuna mechi inakuja, kuna mechi zinakuja zile. Kwa sababu hao matamanio yao waende robo finali, si ndio? Kocha akiwakwamisha robo finali kazi ipo. Akija akiwakwamisha kwenye mechi mbili hivi za ligi kuu, wewe unamuona yule anatobo. Sasa kama Pantev amefungwa tu mechi mbili kafukuzwa. Kwenye hizo mechi nilizokutajia hapo kuna Esperance de Tunis mara mbili, kuna Petro, kuna Stade Malien kwa Mkapa, kuna ligi hapo katikati inakuja hapo, kuna Singida anaweza akajipachika katikati akaharibu shughuli. Wewe unaona unaweza kumvumilia yule kocha. Yule kocha Jumatano ya majivu afiki, amini kwamba.